Ili wanafunzi wapewe vitabu hivi ambavyo ni comprehensive chemistry. Vile vya mwanzo ambavyo vinaitwa advanced chemistry, yani sio vitabu vizuri kabisa, na wale wanafunzi huwa hawavitumii kwa sababu wanajua kama sio vizuri. Wanatafuta hivi vingine ambao wao itabidi sasa watumie fedha zao ili waweze kuvitafuta, na vitabu vyenyewe inakuwa ni ghali sana. Kwa mfano kitabu kimoja kinaweza kufika 80,000 hata 100,000. Kwa maisha yetu sisi ya kawaida inakuwa ni tabu sana kuvitafuta. Na kama serikali itaweza kutatua jambo hili kwa kupeleka vitabu hivi mashuleni, ninavyohisi mimi ufaulu unaweza kuongezeka, kwa sababu wanafunzi watakuwa wanapata zile resources ambazo zinaendana na ile format. Hata katika upande wa physics vile vile kuna vitabu vinaitwa Essentials of Physics, pia ni vizuri sana. Katika mtihani wetu sasa sisi tuliofanya mara hii katika Essentials of Physics kuna maswali hasa ya copy to paste, tena maswali yenyewe yameshafanywa mpaka solution. Maanake kama wewe ulikuwa unatumia sana vitabu hivi, maanake utakuwa unayo zile ideas, maanake mtihani kwako unaweza kuwa sio mgumu sana kulinganisha na mwanafunzi mwingine. Vile vile changamoto nyingine ni naweza kusema ni zile syllabus yenyewe ile. Kwa upande wa form 6 hasa katika masomo ya science syllabus inakuwa ni refu sana. As kwa mfano biology inakuwa kuna topic nyingi, physics topic nyingi sana. Kwa hiyo.